Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii imegeukia akili mnemba maarufu AI kuondoa hatari za mahali pa kazi zinazoweza kusababisha vifo na ulemavu mkubwa. Daktari Andrew Muruka, mkurugenzi wa huduma za usalama na afya mahali pa kazi, anasema kwamba kwa kutumia kwa ufaafu mifumo ya kidijitali, serikali haitaongeza tu uzalishaji bali pia itapunguza ajali katika sekta za ujenzi na kilimo. Taarifa hiyo pia iliambatana na wito kwa serikali kuipa kipaumbele ufadhili wa afya ya akili mahali pa kazi hasa wakati huu. Shughuli kadhaa zimefanyika katika wiki moja iliyopita zikiwemo mafunzo kwa wafanyakazi katika sekta mbalimbali kuhusu usalama kazini na utaratibu wa kudai fidia wanazopata majeruhi mahali pa kazi.
We have concluded the National Occupational Safety and Health Conference, and alongside the theme, we also touched on the issues on how we can use artificial intelligence and digitalization to improve our workers' safety in all sectors of the economy. We noted that artificial intelligence and AI and digitalization are immediately critical in the most hazardous sectors of the economy, and this include construction sector, heavy machinery sector, and heavy manufacturing, and also in agriculture. So these are areas that require the use of artificial intelligence so that we relieve the human workers of the burden associated with hazards that they have to face. So for example, we can use wearable devices to detect occupational exposure for workers in agriculture and thereby be able to establish if any worker is exposed before the exposure exceeds occupational exposure limit.